Hello guys, mambo, karibu na karibuni tena kwenye channel yangu. Ni mimi your girl Zanzibarian Doll Mariam, that's my name. Kama huja subscribe ni mgeni, naomba tafadhali binya subscribe button hapo chini, and then kuna bell notification button pia unaweza ukaibinya. Baada ya kusubscribe utaona kanakuja kama kakengele hivi. Ukibinya hiyo utakuwa notified every time nikidrop a new video, utakuwa wa kwanza kuwa kwenye my Zanzi Gang family. So peace out, nawapenda sana. Wewe, aya, funga toka hapo fasta kabla sijaja na bakora hapo. Ah, yani umekaa unachezea maji. So this is like a vlog style nini video, but I'm gonna cook chipsi mayai, nitapika chipsi zege zangu, then nitakaa pale niangalie TV and I'm gonna sit and talk with you guys. Valentine's inakuja. What do you guys have planned? Mna mpango gani Valentine's hii? Mimi kwa kweli hata sijui. Watu tofauti tuna celebrate Valentine's. Muslims pia tuna wapenzi, tuna manini na wabaniani na wanani, atheists wasiokuwa na dini pia people celebrate Valentine's. And then mbali na what I'm gonna be doing for Valentine's, and my birthday is coming up. Birthday yangu ni tarehe 9 February. Kwa anayetaka kunitumia zawadi, I'm open to receiving gifts. Ehe, nitaweka PO box yangu hapo chini. Kama unataka kutumia zawadi, you can send me a house number stack, lakini nitaweka PO box. Ningeweka house number nika received anything from anywhere worldwide, lakini naweza nika receive hata bomu. Maana kuna watu kwa kweli hawanipendi tu bila sababu. And I want to talk with you guys. Nataka tuongelee kuhusu nini? Siku hizi I've come across a friend ambaye hii issue, yani sio friend tu, tuseme hii issue nayo naona na sisi ambao tuliokuwa mabachelorette, I don't know, tulikuwa tunaelekea huko kuolewa, because in the end everyone wants to, almost everyone anataka kuolewa, sio kila mtu anataka kuwa na ndoa, but tunazitamani, but zinatutisha. Kwa mliokuwa mmeolewa, wenye ndoa, mliokuwa mmeshaolewa, mliokuwa divorced, tell us what is this issue na wanaume siku hizi kuwa hawataki kufanya kazi. Kazi wanazifanya wanawake zao tu au wake zao tu. Unaweza ukakuta mwanamke yeye ndo anahangaika, she's the breadwinner, ndo anolisha, anomvisha mume, anomsomesha mtoto. We mwanaume upo tu zaidi ya miaka 5. Alafu na nyinyi wanawake ambayo labda niseme sijui na wao wenyewe wanalikubali hili, like let's talk. Subiri nipike chips mayai and then we're gonna talk. Hello, welcome to my life. So karibuni, this is what I'm eating. I've got ice, I've got juice here. Usije ukaiona Lucozade ukafikiri ni Lucozade. This is juice. Karkade. Yeah, yale majani ya karkade, that red karkade. So you can see it's red. Hii hapo. It's red, so barafu. I mean, it's summertime. It's really hot out here sasa hivi. It's either cold drinks ama whatever with ice. Pilipili, pilipili, some onions and figili, chumvi, my chips mayai, my one banana. So kama utakuwa unasikia upepo, the fan is on, as in sasa hivi Zanzibar ni joto. It's really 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 hot out here. Wanasema haya majani bara huko, kwa watu waliokuwa mko bara, yapo mingi, yanasaidia damu, yanasaidia sana kuongeza damu mwilini. Nilikuwa nimesahau tomato. Tomato. Who else loves peptang? Bana bena bana bana bana. Me, I was raised in Kenya. I love peptang. Hizi mambo ya Zanto, Heinz ketchup. Yani mimi ketchup. Put ketchup. Ketchup. Kuna yani mimi siwezi ketchup. I feel like it's too sweet. No, I feel like it's too. Now this is the war between me and my siblings nyumbani. It has always been like that. Mimi nikirudi nyumbani nataka ketchup hii. I want this tomato sauce. Wao wanataka ketchup. So in the end, I've always been buying kilo lita tano tano. Oh, kilo tano tano, and hivyo I'm stuck. So Valentine's Day. Valentine's is coming up. So Valentine pia itakuwa birthday ya My bae. It's my bae's birthday. My birthday is coming up 9th February. Tarehe 14 February, Valentine, and my bae's birthday. I got no plans at all whatsoever. Litakalokuja na alije. But hivyo. So siku hizi things have changed. Life imechange. Hii issue siku hizi ya vibenten naona imekuwa kubwa kuliko maswala ya masponsa. Yaani siku hizi wanaume wanafugwa. Yaani siku hizi wanaume wanawekwa, sisemi wote, lakini inakuwa kila siku the percentage is rising. As in, I have a friend namjua, yeye anafanya kazi sasa hivi ni zaidi ya miaka 5. She's the breadwinner of the family. Yeye ndo analisha familia. Mwanamke anasomesha mtoto. Mtoto kamsomesha kuanzia darasa la kwanza, kamtoa shule ya serikali, kampeleka private mpaka la 6. Sasa hivi anaingia form 1. Alafu anamvisha baba mtu, baba mtoto. Anamlisha baba mtoto. Baba mtoto zaidi ya miaka 5 6 yupo tu. Hafanyi kazi, hata kufanya kazi hivi. Alafu sio kama hawajaoana, ni mtu na mke wake. Labda niseme partially, labda sijui na wanawake wanayataka, mimi siyajui haya. Sijaingia kwenye ndoa, so siwezi kujua. Mlokuwepo tuachieni comment hapo chini, mtuambie what's going on, ni nini. Lakini mwanamke nikimuuliza anasema she's staying with her husband because of the child. Anajua kwamba akiachana na mume, baba anang'ang'ania mtoto. Lakini baba unang'ang'ania mtoto, huna uwezo wa kumlisha, huna uwezo wa kumvisha, kumsomesha. Sasa hivi amemaliza darasa la 6, anaingia form 1. Baba mtu amemtoa kwenye private system, private schooling ambayo alikuwa akilipiwa na mamake, ameenda kumpeleka kwenye public schooling bila sababu. Hataki kuchangia ada, hataki kuchangia kitu chochote kuhusu skuli. Anasema mimi sijasoma na nimekuwa hivi. Wewe umesoma hujakuwa, umekuwa hivyo, umekuwaje? Upo tu. Yaani yeye kuanzia asubuhi hadi jioni ni kushinda maskani, kukaa maskani. Hapo maskani angalau utakuta wengine wanauza wanafanya shushaini, fundi viatu, mwingine anauza mchanga, mwingine yuko hapo kama dala, yeye yupo tu. Hivi sasa hivi ni kweli kwamba wanawake tumekuwa the main breadwinners of the family. Tumekuwa kama head of the family wengi. Yaani siku hizi kwanza siku hizi hamna mwanamume anayetaka mwanamke mjinga mjinga. Kwa nilichokichunguza mimi, hamna mtu anayetaka mpumbavu. Hamna mtu. Yaani yale mambo ya zamani ya I want a beautiful girl, I want a sexy girl, dumb blondes wamepitwa na wakati. Kaa na uzuri uzuri wako tu, utakaa nao hapo, utasugua matako kwenye kochi, utakaa nao. But brains work. And I've actually noticed kwamba many guys wamekuwa wanapenda wanawake ambao wana akili, wanafanya kazi au wanajua njia za kutafuta in anyhow at whatever level and standard of life. Lakini wanaume sasa hivi wamekuwa hawataki wanawake ni leo wapo wapo tu. Yaani yupo tu, hana kazi, yani yeye yupo tu. Leave a comment down below. Niambie what you think about this mada niliyoiongelea hapa. And I'm gonna finish up my chips mayai. As you know, siwezi kuongea huku na nakula, mambo mawili kwa wakati mmoja hayaendi. Kwa hiyo ndio maana nimeona bora niongelee hichi kitu mbio mbio and then niendelee kula zangu. So tell me what you think about hili swala. Je, ni kweli? Mimi nimeliona sana, as in I have friends ambao haya yapo, and don't mind my face leo. Nimeamua tu kutoka all natural, just me, myself and I. It's summertime, I don't feel like doing anything. Nimeamua tu just to put my face out there. Yeah, this is how I look like. Yeah, I know I look like hell. Na sura ngumu najua, alafu naongelea watu najua, kwani watu sikuta unakaa mnaongelea watu nyinyi kutwa mnasema mimi mnaniongelea. Kwa hiyo hata mimi acha niseme. Haya yapo bwana, wanaume siku hizi wamekuwa wanapenda kufugwa. Yaani wanaume siku hizi wamekuwa wanapenda kupewa. Yaani hivi brother, yani ndio maana hata siku hizi imekuwa mambo uhanithi uhanithi, wanaume kufanywa fanywa usengi. Umejaa tele, hawataka kufanya kazi, hawataka kitu chochote, wanataka showing off msharobaro kwenye Instagram, Pozi, likes, leo niko wapi, leo nimeendesha gari gani, akazime gari kwa nani, wewe vipi? Mwisho wa siku mwanamke mnapendana, mnaisha kukaa wote pamoja ndani ya nyumba, mwanamke ndio mwenye kazi ya maana au ndio mwenye kuja kutafuta pesa, wewe upo upo tu. Me, I really don't want that. Hata kama you're not educated or anything, but unajua means of kutafuta hela, you know life, unajua kwamba maisha magumu, bila kutafuta hatuendi. So mimi nikae tu ndo the breadwinner? No. Anyway, if don't forget to like my video. Yani just like my videos. I'm not gonna tell you if like this video, yeah, ipe bonge la dole gumba. Achia comment hapo chini, tell me what you think about hii mada niliyoongelea leo. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe and tell people about my channel, about this girl ambaye anaongea sana about anything and everything. And as I said, hii ni 2019, mambo yanabadilika, mambo mapya, so tunakuja hivi and there's gonna be so many things, there's gonna be other people ambao nitawaleta on my channel. We'll be doing things, we'll be talking, we'll be going around in places, we'll be doing a lot. So waambie watu 2019 hii February, yani officially from now February, there's gonna be so much different content. And share on other social media platforms, Instagram, Facebook, WhatsApp. Chukua link itume kwenye WhatsApp page zako, watumie watu on your WhatsApp. And hivyo, bye, mahala, peace out Zanzibar family, mlokuwa pamoja na mimi. I love you all, much respect. Bye, peace out, mahala.